Mimi ni Ben Chumba na Darubini inaanza sasa. Rais William Ruto ametoa wito wa kukomeshwa kwa hali ya kutoaminiana baina ya Kenya na Tanzania, akisema mataifa hayo mawili yanafaa kukumbatia utengamano thabiti ili kufungua fursa za kiuchumi na kijamii. Ruto aliyehutubia wabunge wa Tanzania hii leo alilalamikia kupungua kwa kiwango cha biashara baina ya mataifa ya Afrika Mashariki, hatua alosema inaendelea kuathiri ukuaji wa kiuchumi wa kanda hii.
Jumanne asubuhi jijini Dodoma nchini Tanzania, Rais William Ruto akawasili kuhutubia wabunge 403 wa bunge la Tanzania katika siku ya pili ya ziara yake rasmi. Ni sherehe iliyokuwa ya kuvutia huku nyimbo za kitaifa za mataifa hayo mawili zikiremba anga. La heshima likaandaliwa na jeshi la ulinzi la Tanzania na kisha ikawa fursa ya rais kutekeleza wajibu wake. Katika hotuba yake kwa wabunge hao, Rais Ruto alitoa wito wa kusuluhishwa kwa hali ya kutoaminiana baina ya Kenya na Tanzania na eneo la Afrika Mashariki kwa jumla.
Waheshimiwa wabunge, kuna msemo unaosema unaweza kuchagua rafiki, jirani unapatiwa na Mungu. It is this enduring foundation of shared history, shared sacrifice, and shared purpose that finds expression in the ties that bind Tanzania and Kenya today.
Ruto alisema mataifa ya Kenya na Tanzania yanajivunia historia ya pamoja ambayo haifai kuathiriwa na azma zisizo na umuhimu.
The time has come for our generation to move beyond incremental progress towards decisive integration. Because our biggest barrier is not infrastructure or policy, it is the quiet mistrust that pervades our relations.
Alitoa wito wa kuondolewa kikamilifu kwa vikwazo vinavyozuia usafiri wa bidhaa na watu kati ya mataifa hayo mawili.
That boundary is not merely a line on the map. It binds our destinies as a vibrant corridor of trade, culture, and human connection, where goods, ideas, and people flow, reminding us that our progress and our setbacks are intertwined.
Huku akiangazia uwekezaji wa thamani ya mabilioni ya dola kati ya mataifa hayo mawili, Rais alitoa wito kwa wabunge wa mataifa hayo kuunga mkono utangamano kupitia sera na sheria.
But perhaps the most powerful illustration of our unity is found in nature itself. Each year, during the great wildebeest migration, millions of animals move freely between the Serengeti and Masai Mara, guided not by borders, but by survival. They do not stop at borders, they simply cross and return. What nature has made seamless, policy must not make it difficult.
Kwa mara nyingine, Rais alikariri kwamba Kenya na eneo la Afrika kwa jumla wana matamanio ya kuafikiwa kwa mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta huko Tanga.
Nafasi tuliyo nayo is not to continue exporting raw materials from our continent and importing finished goods from elsewhere. Na ndio sababu hiyo tukapendekeza ya kwamba tukiungana Uganda, Tanzania na Kenya tunaweza kujenga refinery.
Na kama ambavyo imekuwa desturi katika hotuba zake nyingi tangu kuchukua hatamu za uongozi, Rais Ruto alidumisha ukakamavu wake akishinikiza mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mifumo ya fedha ya kimataifa. Mahusiano kati ya nchi hizi mbili yamekuwa yakikumbwa na sintofahamu, haswa kuhusu mashindano ya kibiashara. Rais William Ruto Amewarai washikadau katika nchi hizi mbili kuimarisha mahusiano ya kikanda. John Jacob Kuria, Darubini.